Ni vigumu sana ukiwa maarufu kwa sababu kila muda unakuwa unafuatiliwa, jana ulifanya nini, leo unafanya nini na kesho utafanya nini. Hii tumeishuhudia kwa mastaa wetu wa Tanzania, Uganda, Kenya na sehemu mbalimbali, watu wanafuatiliwa sana. Sasa kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita kuna story iliyomhusu Ali Kiba pamoja na Tanasha Donna. Hii story iliongelewa sana, watu walihisi kwamba huenda kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya Ali Kiba pamoja na Tanasha Donna. Na kama ambavyo unajua, Ali Kiba ni mume wa mtu, ni mume wa Bi Amina. Bi Amina na Ali Kiba walifunga ndoa mwaka 2018 mwishoni, lakini ukiachana na harusi tu, hawa wawili wamefanikiwa kuwa na watoto wawili. Sasa hivi kuna jambo ambalo linaendelea mtandaoni na bado linaongelewa sana kwamba Tanasha Donna yupo na affair, yupo na mahusiano ya siri pamoja na Ali Kiba. Hii issue bado haijathibitishwa, lakini Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram alisema kwamba huenda ni kweli Tanasha Donna atakuwa na mahusiano na Ali Kiba. Na jambo lolote akiongea Mange Kimambi kwa asilimia fulani linakuwa lina uhakika zaidi. Basi moja kwa moja tunasubiri kuona mwisho wake inakuwaje. Sasa kupitia mtandao wa Instagram, mashabiki mbalimbali wa Bi Amina wamekuwa wakimshambulia sana Tanasha Donna tangu hizi taarifa zianze kusambaa Instagram. Kuna watu wengi wanasema inakuwaje Tanasha Donna anamuibia Ali Kiba mwanaume, wakati Tanasha Donna ni mtu ambaye ni mzuri, ni mrembo, bado anaweza akapata mwanaume ambaye anaweza akatulia naye na huyo mwanaume asiwe mume wa mtu. Lakini pia kuna watu wameanza kumfananisha Tanasha Donna pamoja na Bi Amina. Wanasema Ali Kiba anakosa nini kwa Bi Amina? Ni mzuri, ana umbo zuri, ana tabia nzuri, ana sifa zote nzuri. Anakosa nini kwa Bi Amina hadi anaenda kutoka na Tanasha Donna? Hivi haya ni maswali mbalimbali ambayo watu wanajiuliza. Sasa kuna jambo moja ambalo limefanyika mtandaoni na watu wanajiuliza hali ya Tanasha kwa sasa hivi ipoje, kama ni kweli Tanasha Donna pamoja na Ali Kiba wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa hivi kuna video na picha mbalimbali ambazo zinasambaa sana Instagram, kwenye ukurasa wa Bi Amina, kwenye ukurasa wa Ali Kiba, zikionyesha kwamba Ali Kiba yuko pamoja na mke wake. Ali Kiba ameondoka Tanzania, ameenda Kenya kwa ajili ya kumsalimia mke wake na kujulia hali watoto zake. Of course kama unajua sasa hivi Ali Kiba na watoto wawili kutoka kwa Bi Amina. Hivyo alienda Kenya, na alipofika Kenya pale kuna video mbalimbali ambazo zimeonekana akiwa karibu kabisa na Bi Amina na hawa watoto, inaonekana wapo vizuri kabisa na hakuna ugomvi wowote ambao unaendelea kati ya Bi Amina pamoja na Ali Kiba. Mwanzoni watu walihisi kwamba Ali Kiba pamoja na Bi Amina hawako sawa, na hii huenda ndio sababu Bi Amina anaishi Kenya na Ali Kiba yuko Tanzania. Watu wakahisi kwamba hapa hakuna mahusiano ya kweli, lakini Ali Kiba ametu prove wrong kwamba hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Bi Amina, na hii ni baada tu ya kuposti hii video ikimuonesha yuko na mahaba mazito kabisa, yuko ndani ya mahaba mazito kabisa pamoja na familia yake. Lakini moja kwa moja kupitia Instagram, Watanzania pamoja na watu wanaotumia sana, sana mtandao wa Instagram wamekuwa wakimjia juu Tanasha kwa maneno ya kejeli kusema kwamba unaona wenye wame wanaenjoy, wenye wame wanajiachia na wanaume zao huko Kenya, wewe uko wapi ambaye ulisemekana unatoka na Ali Kiba? Ni maneno mbalimbali ya kejeli, ni maneno mbalimbali ya vijembe ambayo moja kwa moja yanamjia Tanasha Donna, na unahisi Tanasha Donna anajisikiaje? Na of course kama umekuwa ukimjua vizuri Tanasha Donna tangu yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz kipindi kile, wa Tanzania walikuwa wanamuongelea maneno mengi mabaya kuhusiana na umbo lake, lakini pia kuhusiana na namna ambavyo anavaa na nini, na watu wengi wakasema kwamba Tanasha Donna hana nyota ya kumng'arisha Diamond Platnumz. Wanasema penzi lao lilichachuka kwelikweli kipindi yupo na Diamond Platnumz. Sasa maneno yote hayo Tanasha Donna alivumilia na hakuweza kuongea neno lolote kwa mashabiki back, yani kwamba kuwarudishia mashabiki maneno yoyote. Alikuwa ni mtu ambaye yuko low key sana na hakupenda kubishana, hakupenda ubishani wowote ambao unaendelea Instagram. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi alivyoachana na Diamond Platnumz, watu walimwongelea sana, lakini bado Tanasha Donna alistay strong na hakuweza kujibishana au kujibizana na mashabiki Instagram. Na sasa hivi watu bado wanamvamia na maneno ya kila kukicha, kila kukicha Tanasha Donna na Ali Kiba. Tanasha Donna anavamiwa maneno mbalimbali kuhusiana na Ali Kiba, lakini Tanasha bado anaonekana kutowapa muda wale wote ambao wanamwongelea mabaya kupitia Instagram. Basi hapo chini naomba uwezo kumshauri Tanasha Donna na uwezo kaniambia kweli unahisi kulikuwa kuna affair yoyote ambayo inaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Ali Kiba. Andika comment hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Mshauri Tanasha Donna afanyaje hapo ili aweze kukabiliana na maneno mbalimbali ya watu wanaohisi kwamba anatoka na Ali Kiba, na hivi wanauliza anajisikiaje kuona Ali Kiba ametulia tuli na familia yake na yeye anaonekana anaumia. Watu wanasema inakuwaje Tanasha? Asante sana na nikutakie siku njema.
Touch of Rich Star.